Niachie, niachie, ewe roho ya uchafu iliyokaa ndani yangu, ninakuamuru ondoka. Kila aina ya uchafu naondoa sasa, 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 sasa. Ewe roho ya chura, ewe roho ya nyoka, ewe roho za wanyama, roho za manabii wa uongo, roho za mashetani, ondoka, ondoka ndani yangu, ndani yangu, ondoka, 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 ondoka. Roho za uchafu, ondoka, ondoka, jina la Yesu. Roho za uchafu iliyochafua kibali changu na nyota yangu na hatima yangu na ndoto yangu na malengo yangu na biashara yangu, e Bwana Yesu, roho za uchafu iliyoambatana na maneno kwenye vinywa vya manabii wa uongo wanaonichafua kwa maneno yao, kwa ndimi zao, kwa ndimi zao. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, leo hii kila aina ya uchafu na utoa ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, manabii wa uongo waliotabiri anguko langu la biashara, la utumishi, la huduma, anguko la ndoa, anguko la biashara, anguko la kazi, anguko la elimu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kinywa cha nyoka, kinywa cha joka iliyoelekezwa kwenye nyota yangu leo niachie. Weka mkono kichwani kwa jina la Yesu. Hizi roho zinapambana kuchafua nyota za watu, inapambana kuchafua nyota za watu kwa jina la Yesu. Maana yake Biblia inaposema nikaona roho tatu zinazofanana na vyura, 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 maana yake roho ya uchafu inaweza kuachiliwa. Kila unapofanya biashara haiendi kwa haraka, haiendi kwa haraka, imefungiwa roho ya chura. Ndio, kimbia haraka huyo wa kwanza ambaye biashara yake na ndoa yake na uchumi wake umefungiwa roho ya chura. Kimbia, njoo. Pisha huyo, pisha huyo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu unamuona biashara yake imefungiwa roho ya chura, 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 roho ya chura inachafua, inahusika kuchafua nyota yako ya biashara. Naita hiyo nyota mara ya kwanza, njoo, kimbia, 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 toka, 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 toka. Haya, haraka, haraka, huyo haraka, huyo hapo, huyo hapo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamwona mtu mmoja fanya biashara muda mrefu, lakini roho ya chura imewekwa kwenye biashara yake. Roho ya chura imewekwa kwenye biashara yake, na ana roho ya hasira, na ana roho ya hasira. Yuko wapi huyo? Anakuja, anakuja huyo, anakuja huyo, anakuja huyo. Kimbia, njoo, kimbia, pisha huyo, pisha huyo, hiyo roho ya uchafu inaondoka leo, inaondoka leo. Roho ya uchafu inaondoka leo, roho ya uchafu inaondoka leo, inaondoka leo, inaondoka kwa jina la Yesu, inaondoka kwa jina la Yesu. Ndio, bado mwingine namuona ana nyota kubwa, lakini roho ya uchafu, roho ya chura inafanya Kazi kwenye biashara yake, nyota yake imeuawa, nyota yake imechafuliwa, nyota yake imechafuliwa. Yuko wapi? Naona anahangaika kwenye bahari, namuona anahangaika kwenye bahari. Haya, huyo hapo, kimbia, njoo, kimbia, fire, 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 achia, pisha huyo haraka, pisha huyo haraka, pisha huyo haraka, toka, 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 pisha huyo, pisha huyo kwa jina la Yesu. Bado, bado, roho ya chura, roho ya vyura, roho ya chura kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mtu jina lake limewekwa ndani, iko ndani ya chura, jina lake, jina lake, jina lake, jina lake, kama watu watano, kama watu watano, kama watu watano wanabidii kufanya kazi, kila mahali wanachafuliwa, wanabidii ya kujituma, wanabidii ya kujituma. Haya, wa kwanza yuko wapi? Wa kwanza kimbia, wapele kimbia, wapele yuko wapi? Pesa wapele haraka, huyo wa kwanza, huyo wa kwanza, natoa jina lako ndani ya chura, ndani ya chura, huyo hapo, wapele huyo, watatu huyo, watatu huyo, kimbia, kimbia, fire, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Bado wamebaki wawili, wamebaki wawili. Naona majina yao yamemezwa na chura, yamemezwa na chura. Kwa hiyo anatembea, kila mtu anamkataa, kila mtu anamchafua, kila mtu anamchafua. Yuko wapi tena? Mmoja miguu yake imefungwa minyororo mizito, anatembea kwa shida. Yuko wapi huyo? Haya, njoo, pisha huyo, fire, fire, kwa damu ya Yesu, kimbia, toka, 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 roho ya chura, roho ya vyura, roho tatu zinazofanya kazi ndani ya watu pamoja na nabii wa uongo anayetabiri anguko lako, anayetabiri mabaya yako, anayetabiri magonjwa kwenye maisha yako. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka huyo hapa kwa damu ya Yesu. Amebaki mmoja, huyo mmoja amebeba nyota kubwa ya msaada kwenye familia yao, lakini jina lake imewekwa kwenye chura, yuko kwenye tumbo la chura, anahangaika, anateseka. Yuko wapi? Pesa huyo, pesa, kuja na mwenzako haraka na kufungua minyororo. Haya, njoo na kuvuta, njoo huko unakopaa, huko unakopaa, huko unakopaa, kimbia na kutumia malaika, na kutumia malaika, na kutumia malaika, na kutumia malaika, na kutumia malaika. Touch, toka, toka, toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Oh. Moja, nina moja mwingine, ninamwona mtu mmoja, ninamwona mtu mmoja ana nyota kubwa, lakini mizimu ya upande wa mume wake imepambana naye, inapambana naye, inapambana naye. Mizimu ni mizimu upande wa mume wake inapambana naye. Ana nyota kubwa inayong'aa, ana nyota ya kimaombi, ana nyota ya kuombea familia. Yuko wapi huyo? Kimbia haraka, fire! Toka, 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 toka. Roho tatu za uchafu zinazoambatana na manabii wa uongo waliotabiri anguko lako, waliotabiri mabaya yako, waliotabiri anguko lako, waliotabiri kushindwa kwako, inasema weka tu mkono kichwani. Bado, bado, bado ninaona mizimu inapambana na mtu mwenye nyota kubwa iliyochafuliwa, iliyochafuliwa. Na hiyo mizimu, hiyo vita iko ndani ya familia, iko ndani ya familia. Na vita kubwa inatoka upande wa mume wako, vita kubwa inatoka upande wa mume wako, vita kubwa inatoka upande wa mume wako. Kwa nini? Kwa sababu wewe unahusika mume wako kupiga hatua. Kwa hiyo mizimu ya kwao inapambana na wewe, inapambana na wewe. Yuko wapi huyo? Roho ya kuchanganyikiwa, roho ya ukichaa inakuachia. Toka, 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 kimbia, toka, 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 toka. Hiyo madhabahu ivunjike, hiyo madhabahu Ivunjike, hiyo madhabahu ivunjike, vunjika, vunjika kwa damu ya Yesu. Oh, ninamwona binti mmoja. Huyo binti amewekewa, ametumiwa joka. Joka ni moja ya roho ya uchafu. Joka ni moja ya roho ya uchafu, na nyoka anahusika kumeza kipawa, kumeza nyota ya ndoa, nyota ya ndoa, nyota ya ndoa, nyota ya ndoa, nyota ya ndoa. Yuko wapi huyo binti ambaye nyota yake ya kuolewa imemezwa? Yuko wapi huyo? Kimbia, njoo, njoo, njoo. Saa ya operation imefika, ni msako umefika, msako umefika. Saa ya operation imefika, saa ya kufunguliwa, saa ya kufunguliwa, saa ya kufunguliwa. Kimbia, kimbia, funguliwa, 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 funguliwa kwa jina la Yesu. Saa ya kufunguliwa imefika. Kaa tayari, kaa tayari. Wa kwanza huyo, wa kwanza huyo, wa kwanza huyo, kimbia, pesa huyo, pesa kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Nasikia eti hatutamwachia. Kwa nini aolewe kwenye harusi, kwa harusi kubwa? Na kwa nini mume wake awe tajiri? Yuko wapi huyo? Eti kwa nini mume wake awe tajiri? Kwa nini aolewe? Kwa nini aolewe? Hiyo vita, hiyo ni roho ya uchafu, ni roho tatu za uchafu zinazofanya kazi ndani yako. Hiyo ni roho tatu inayopigana na kuolewa kwako. Hiyo ni roho tatu, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo. Kuna mabinti 13, 13, 13 wanapambana na roho tatu za uchafu, roho tatu za uchafu ili wasiingie kwenye ndoa. Wana hatima yao iko kwenye ndoa, hatima yao iko kwenye ndoa, hatima yao iko kwenye ndoa. Haya wote 13 waita, anawaita. Aliyewekwa baharini kimbia, aliyewekwa njia panda kimbia, aliyewekwa kwenye makaburi kimbia, aliyewekwa misituni, saa imefika, njoo, kimbia, kimbia, kimbia. Hizo roho tatu za uchafu zilizoambatana na manabii wa uongo na mashetani yao, toka, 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 toka. Bado weka mkono kichwani. Watano wamevalishwa pete ya ndoa, ni wake wa mtu, ni mke wa mtu. Watano wameolewa na majini, watano wameolewa na majini. Haraka kimbia, haraka kimbia, haraka kimbia, haraka kimbia, haraka kimbia. Watano wameolewa na majini katika wale 13, watano wameolewa na majini. Hiyo ndoa ya majini naivunja leo. Hizo roho tatu za uchafu ninaikemea, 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 ninaikemea kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa Yesu. Bado weka mkono kichwani. Kuna ambao wana nyota kubwa iliyobeba utajiri wa kutoka kwenye umaskini. Nyota kubwa, una nyota kubwa, una nyota kubwa, una nyota kubwa, una nyota kubwa. Na lakini hiyo nyota inafanya kazi baada ya kuolewa, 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 baada ya kuolewa. Wamekufunga usiolewe ili usitajirike, ili usitajirike. Wamekufunga usiolewe kwa damu ya Yesu. Kimbia, njoo, fire kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo minyororo ya giza, hiyo minyororo ya uchawi yote nasema achia, toka. Bado mmoja ana hasira sana, mmoja ana hasira sana. Ninamwona mizimu yako imemfunga miguu, mizimu imemfunga miguu, mizimu imemfunga miguu. Roho tatu za uchafu, Hizo kamba ya nyoka, huyo nyoka aliyepeleka msaada usifunguke, amekufunga miguu na mikono, amekufunga miguu na mikono, amekufunga miguu na mikono. Yuko wapi huyo? Ana roho ya hasira huyo, huyo ana roho ya hasira, anapiga watu huyo, anapiga watu huyo, anapiga watu huyo. Saa imefika, saa ya kukombolewa, saa ya kufunguliwa imefika. Roho tatu za uchafu iliyokamata maisha yako, toka, kimbia, kimbia, mwachie haraka afunguke huyo, afunguliwe huyo, afunguliwe huyo, afunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Bado, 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 bado wamebaki kama wa saba, kama saba. Naona mabinti saba ambao wamebaki kwenye wale 13, wamebaki saba, wamebaki saba, wamebaki saba, wamebaki saba. Mmoja amechanjwa alama, amechanjwa chale moja, ameambiwa hautaolewa, maana ukiolewa utakuwa tajiri mkubwa na mume wako kiongozi atakuwa kiongozi mkubwa, mume wako atakuwa mtu mkubwa. Haya, yuko wapi huyo wa kwanza katika wale saba? Haya, wa kwanza njoo! Fire, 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 achia kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka! Achia hiyo miguu, achia, achia, achia. Wamebaki saba, wamebaki saba. Watatu wamebeba msaada wa kimaombi kwenye hiyo familia yake, kwenye hiyo ndoa yake, kwenye hiyo ndoa yake, kwenye hiyo ndoa yake, lakini ana shida ya kuchafuliwa. Kila wakati anachafuliwa, akipata mume anachafuliwa, anakataliwa, anakataliwa. Yuko wapi? Yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Kimbia! Yuko wapi huyo? Kimbia! Yuko wapi huyo? Kimbia haraka, kimbia! Fire, fire, kimbia! Wapele huyo hapa, touch kwa damu ya Yesu, roho ya mahangaiko, touch kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Watatu yuko wapi huyo? Watatu anakuja huyo, anatoka njia panda huyo, watatu huyo, fire, fire, fire kwa damu ya Yesu. Mmoja amelishwa, mmoja amelishwa, huyo ni watatu. Wanne amelishwa kitu kwenye tumbo lake, amepewa maji ya kumchafua, amekunywa maji, lakini kama kuna tatizo kwenye tumbo lake, kuna shida kwenye tumbo lake, kuna shida kwenye tumbo lake. Kwa nini tumbo lake? Tumbo lake ni kwa sababu litazaa utajiri, litazaa watoto wa msaada, litazaa ukoo katika jina la Yesu. Yuko hapo huyo wanne? Kimbia, kimbia kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Wanne bado hajatoka, amelishwa kitu, amelishwa kitu. Eti nasikia eti hatapata mtoto. Kwa kawaida hatapata mtoto, hatapata mtoto. Naongea na hiyo roho tatu za uchafu ambazo zimekaa kwenye tumbo lake, na kaongea na hiyo roho eti hatapata mtoto, eti hatapata mtoto. Yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Huyo wanne, huyo wanne, kimbia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ng'oka, ng'oka kwa damu ya Yesu, toka, toka. Wamebaki watatu au watatu. Moja ni msaada mkubwa kwa wakwe zake. Akiolewa atakuwa ni msaada mkubwa, atakuwa ni msaada mkubwa, atakuwa ni msaada mkubwa, atakuwa ni msaada mkubwa. Na amebeba roho ya kinabii. Msaada wa kwanza amebeba wa kiroho, msaada wa kwanza amebeba wa kiroho kusaidia ukoo ubadilike ukoo. Haya, kimbia, kimbia haraka, pisha huyo haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka. Moja ni nabii, amebaki mwingine, amebaki mwingine, amebaki mwingine. Huyo mwingine anasumbuliwa na roho za wanyama, wanyama wanamfuata kwenye ndoto, anaota wanyama wanamfuata. Yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina La Yesu, kwa jina la Yesu. Huyo hapo, huyo anapiga watu, ana hasira kubwa. Hiyo ni mizimu imekaa ndani yake. Roho tatu za uchafu itoke ndani yake, na ichomoa ndani yake, na ichomoa ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Weka mkono kichwani tu. Kuna mama ninamuona, kuna mama namuona saa hii kitovu chake kinavuta. Yeye ni nguzo ya familia, yeye ni nguzo ya familia, na akigeuka, akipeleka msaada kwenye pembe zote, akigeuka ni msaada, ni msaada. Lakini roho tatu za uchafu imetumwa kwako, wakuue, wakuue, hawataki uishi, hawataki uishi. Wamekutumia roho ya mauti, wamekutumia roho ya mauti, wamekutumia roho ya mauti, wamekutupia roho ya mauti. Wanasema kwa nini unasaidia watoto wako? Kwa nini unasaidia? Wanasema kwa nini unasaidia? Wanasema kwa nini unasaidia? Sio huyo, sio huyo. Wamemtupia roho ya kifo. Hizo roho tatu za uchafu inazikemea, hizo roho tatu za uchafu inazikemea, hiyo roho tatu za uchafu inazikemea kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ewe roho tatu za uchafu, niachie, niachie, niachie. E Bwana Yesu, roho tatu zinazofanana na vyura na hizo roho za uchafu zinafanana na kinywa cha yule joka. E Bwana Yesu, majoka yote yanayopambana na maisha yangu, na roho ya aibu, na roho ya fedheha, na roho ya kudhalilishwa, na roho ya kutukanwa, hayo maroho ninayaondoa. Sema nayavua, sema nayavua, sema nayavua, sema nayavua, sema nayavua, sema navua, sema navua, sema navua, sema navua, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za uchafu naivua, naivua roho ya uchafu, ondoka.
Inua mikono juu. Madhabahu inaamua maisha ya mtu. Madhabahu inaamua hatima ya mtu. Na hii madhabahu itaamua maisha yako sasa. Sema sasa. Madhabahu inaamua maisha yako sasa. Inaamua maisha yako sasa. Inua mikono yako juu. Kabisa. Kabisa. Hizi roho tatu za uchafu ni roho mbaya. Inafananishwa na vyura. Ni roho mbaya. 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 Na hii roho inaambatana na maneno ya manabii wa uongo. Maneno ya manabii wa uongo wanaotabiri kushindwa kwako, wanaotabiri anguko lako, wanaotabiri kwenye ndoa yako, wanaotabiri biashara yako. Na yale maneno ya uongo yameonekana leo. Sema na viringisha roho ya aibu, roho ya uchafu, leo navua. Maanisha, sema navua. Sema tena, sema tena, sema tena, sema tena, maanisha, sema tena, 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 sema navua, sema navua, sema navua, sema navua. Ewe roho ya uchafu, nakuvua, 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 nakuvua. Achia maisha yangu, achia maisha yangu.
Achia maisha yangu, ewe roho ya uchafu. Nyosha mikono yako juu. Roho ya uchafu, kaa tayari mikono, kaa tayari, kaa tayari, inaondoka roho ya uchafu. Namuona mtu mmoja, uchafu mwingi umewekwa kwenye mikono yake. Naona uchafu umewekwa kwenye mikono yake. Kila akiletewa msaada, kila akiletewa msaada, kila akiletewa msaada, watu hawaoni mahali pa kupokea, maana mikono yako imejaa uchafu, mikono yako imejaa uchafu. Naona mtu mmoja anapewa fedha kutoka ng'ambo, kutoka nje ya nje, lakini mikono yake ni michafu sana. Oh, anafunguliwa. Oh, uchafu unaondoka kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, uchafu uliowekwa kwenye mikono yako, uchafu uliowekwa kwenye mikono yako, uchafu uliowekwa kwenye mikono yako, huo uchafu ya kwamba utapokea fedha, ya kwamba utapokea hatima yako, huo uchafu uliowekwa, hiyo mipaka iliyowekwa ya uchafu, huo uchafu unanuka. Kila mtu anakuona unanuka, maana uko katikati ya jalala, aliyewekwa majalalani, aliyetupwa majalalani, aliyetupwa kwenye majalala na kutoa kwenye hayo majalala katika jina la Yesu.
Nyosha tu juu, nyosha tu juu. Kuna watu wamewekwa majalalani. Naona jina la mtu liko kwenye jalala, liko kwenye jalala, lakini liko kwenye kibuyu, imewekwa kwenye kibuyu pamoja na picha yake. Yuko majalalani, yuko majalalani, yuko majalalani, yuko majalalani, lakini yuko ndani ya kibuyu. Hiyo kibuyu na pasua. Toka, pasua hiyo kibuyu, pasua hiyo chupa, pasua hiyo chungu, pasua, pasua, kono kono, pasua wachawi wanaokuzuia na kuhusika kuweka matakataka na uchafu kwenye mikono yako. Pasuka, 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 pasuka hiyo chupa iliyobeba jina lako. Pasuka, pasuka chupa, pasuka huyo mchawi anayekuzuia, pasua, pasua, pasua.
Hatujaelewana. Kunja ngumi, kunja. Nataka tupasue. Tunaenda mara saba, tunaenda mara saba. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Naona raha ndani ya watu, naona raha ndani ya watu. Saa imefika ya kutoka kwenye uchafu unaonuka. Saa imefika, saa imefika. Pasua mara ya kwanza, pasua mara ya pili, pasua mara ya tatu, pasua mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Kwa jina la Yesu, sema pasuka, sema pasuka. Sasa geuka kulia na kushoto, geuka kulia na kushoto, pasua wanaokuzuia usipate, walioko uchafu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rababa